Did begin discussions on.
Baada ya vuta ni kuvute bungeni hapo jana, mjadala wa sukari chungu uliendelea kutokota huku mabunge ya kitaifa na seneti yakivalia njuga swala hilo. Kamati ya kilimo kinachoongozwa na mbunge wa Mandera Kusini Aden Haji ikitangaza kuanzisha uchunguzi mara moja.
Kwa hiyo sisi tuko imara kudeal na hawa watu ambayo wamekuwa wametajwa katika hii sakata ya sukari. Na sisi tunaangalia kiongozi wetu Uhuru Kenyatta venye anafanya ndio tunafuata. Yeye ako tayari kabisa kupambana na hii mambo ya ufisadi.
For Honorable Duale to name those people on the floor of the House means a lot for this nation. So we hope now there will be political goodwill to fight these people. These people are not faceless. These people are known.
Kamati hiyo sasa imeorodhesha mawaziri Henry Rotich wa fedha, Mwangi Kiunjuri wa kilimo, Aden Mohamed wa viwanda na Daktari Fred Matiang'i wa usalama wa ndani kufika mbele ya kamati hiyo siku ya Jumatatu. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Rai Jaswinder Rai pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya Highbrand and Diamond Wholesalers. Wengine watakaofika mbele ya kamati hiyo ni pamoja na shirika la kukusanya ushuru nchini KRA, tume ya EACC na shirika la kutathmini uhalali wa bidhaa KEBS kuelezea ni nani aliyefumba au kufumbana macho na kusababisha mamilioni ya gunia za sukari bandia kuingia nchini.
I want to assure this House that once this matter has been concluded, it will be messy, it will be noisy, and it will have casualties, Mr. Speaker. Because this matter interweaves even the players in the sugar industry are seated with us in this parliament.
The minister in charge should have resigned by now. In charge of immigration, in charge of agriculture. They should have resigned.
Seneta wa Kakamega Cleophas Malala akiwasilisha hoja katika seneti kuitaka serikali kulinda biashara halali ya sukari nchini, huku akipinga mchakato wa kufutilia mbali vyeti vya kampuni ya West Kenya. Mjadala huo nao ukishika kasi kwa siku ya pili katika bunge la kitaifa, huku Spika Justin Muturi akiamrisha kamati mbili za bunge kuchunguza sakata hiyo. Kamati hizo mbili zikitakiwa kuwasilisha ripoti bungeni baada ya siku 10. Huku mijadala kuhusu sukari bandia ikiendelea kutokota katika bunge la kitaifa na bunge la seneti, tayari kamati mbalimbali zimejitokeza kutaka kuchunguza sakata hiyo chini ya wiki mbili. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, majengo ya bunge, Nairobi.